Michezo Amos Makalla, ambapo wameeleza kuchoshwa na kero hiyo ya wahudumu wa idara ya afya, ambapo wamesema wananchi wa kipato cha chini wanashindwa kumudu gharama za kusafirisha ndugu zao waliozidiwa kwenda katika hospitali za rufaa.
Mpango wa gari la kituo la kutozwa nauli ya kwenda kwa gari kwa mzazi shilingi 50,000. Mimi mwezi mmoja uliopita binti yangu akaugua pale, nikatoa shilingi 20,000. Wakati kwetu ni mkoa Morogoro, lakini tukawa wagonjwa watatu, tukachanga changa tukapelekwa
Wakati mwingine unakutwa usiku na wengine hali zinakuwa tofauti. Kwa hiyo mtu anaajibika au mtu anakufa kabisa kwa sababu kosa ile pesa ya kufanyia usafiri wa kwenda hospitali kubwa Bwagala.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri akamtaka mganga mkuu wa wilaya Dr. Omar Mbena kujibu malalamiko ya wananchi hao, ambapo amekiri kuwa ni makosa makubwa kwa wagonjwa kulipishwa fedha ili kupata huduma ya gari ya kubeba wagonjwa.
Mafuta yatakiwa yatolewe kwa kituo, na kwenye halmashauri kuna bajeti ya mafuta. Nimewapa mafuta ili gari la ifuate mafuta wilayani. Wanapoishiwa mgonjwa kaja, bado gari ni ya kituo na ya wananchi wa Kibati. Kae mnakaa mnagota gari haina mafuta, mnafanyaje? Kama kawachangisha serikali haijui, chukua muzi baada ya kuchanga nenda kwenye hii ripoti bana, ndio ichange mafuta.
Kutoka Mvomero mkoani Morogoro, Devota Minja, ITV.